Umeelewa?
Okay.
Taarifa umepata wapi?
Watu
Na Ahmed, athari zake kwenye soka la Tanzania.
Athari zake, ukiachilia mbali athari kwenye soka, kwanza kuna athari ya maisha ya watu, na hili tunalizungumza kwa vivid example, lina athari kubwa na maisha ya watu. Hii sio mara ya kwanza wao kufanya bure, na walivyofanya bure tulishuhudia watu wakipoteza maisha, tulishuhudia mageti ya Benjamin Mkapa yakivunjwa, tulishuhudia watu wakivunjika miguu na mikono, tulishuhudia watu wakipoteza mali zao. Wao walivyofanya hivi, tulishuhudia hizo athari zikitokea. Sasa na mechi hii kuifanya bure, maana yake unataka kukumbushia yale ambayo yalitokea. Inawezekana wenyewe walipendezwa nayo, ndio maana wanataka kuyarudia tena. Lakini kama haitoshi, athari yake kwenye mpira ni kubwa mno. Watu wanafikia mahala wanazoea. Na mimi wakati wanaanza kamchezo ka kupeana bure, niliwaonya nikawaambia, mnatengeneza jamii ya watu wasiojiweza, mnatengeneza jamii ya watu wasio na uchungu na timu yao, mnatengeneza mashabiki tegemezi ambao kuna siku mtawahitaji hawatokuja kwa sababu tayari mmeshawazoeza bure. Na leo hii wameona kwenye mechi ambao wanawahitaji mashabiki, mashabiki hawaendi. Na mimi nakwambia, yaani wangeweka kiingilio hata cha shilingi 500, mama angu mzazi, wangeenda mashabiki wasiopungua 4 au 5.
Jero semaji?
Nakwambia, na wafahamu vizuri mashabiki wa ile timu. Wengi wanapenda mno kupewa pewa.
Lakini nyie sio shida zenu.
Sasa wanazidi kuharibu zaidi. Mimi nishawaambiaga viongozi wangu, yaani ni bora wakaja mashabiki 20 kwenye mechi yetu, lakini ni mashabiki ambao wamelipa viingilio vyao. Na kweli sisi mechi hata iwe na umuhimu kiasi gani, weka kiingilio, mashabiki wanalipa. Na uzuri ni kwamba sisi tuna mashabiki wa kipekee sana. Sisi tuna mashabiki wa viwango vya hali ya juu sana. Tuna mashabiki wanaotambua kwanza thamani ya klabu yao. Tuna mashabiki wanaotambua umuhimu wa wao kuwa mashabiki wa Simba. Na ndio maana huwa tunaweza kuweka viingilio na wakalipa. Hata hii mechi yetu ya kesho kutwa, kiuhalisia kwenye jicho la kishabiki hii mechi imekwisha. Lakini ungeweza kusema basi tuitoe kama sadaka kwa mashabiki waingie. Lakini ukitangaza bure mechi yetu, mashabiki wa Simba hawatokuja uwanjani. Hawatokuja uwanjani kwa sababu hawataki na hawajazoea bure. Lakini watangaza bure, unajua maisha yana madaraja. Unatangaza bure, haya wewe unaingia bure na mimi naingia bure, tunaanza kugombaniana sehemu ya kukaa. Ina maana gani? Concept ya kuweka viingilio, kila mtu alipe anapoweza kulipa na aende akakae alipolipa. Sasa mnaingia wote bure, afisa wa wapi sijui anaingia bure, na msela wangu kutoka nyumbani kwetu Yombo kaingia bure, wote mnavimbiana pale, sijui umeelewa? Hakuna wa kumcheka mwenzake, kila mmoja kambale. Wewe ukiniambia sogea hapa, wewe umeingia bure, nikome, sijui umeelewa? Sasa ladha ya mpira iko wapi? Kusema kweli, wana uharibu mpira hawa bwana, lakini wanazidi kujididimiza wao wenyewe, na sisi tunafurahi tu waendelee kudidimia.
Na nyinyi kwenye ya kwenu yanakwenda kwenye hiyo mechi. Tiketi zinanunuliwa.
Zimeanza kuuzwa leo na tunaamini washabiki wa Simba watanunua. Zozote zitakazonunuliwa sisi kwetu zinatutosha sana, lakini tunapiga kelele tunavyoweza kupiga kelele, tunawashawishi mashabiki tunavyoweza kuwashawishi ili wanunue tiketi kwa wingi waje uwanjani. Yaani tunataka siku hiyo mashabiki wajae uwanjani. Tunataka siku hiyo kuitapisha Benjamin Mkapa. Yaani Afrika ione watu walishinda 3 na bado wamekuja kwa wingi uwanjani. Na mpira ni starehe, kwa watu waje wastarehe kwenye mechi siku hiyo.
Meneja mkuu bila shaka itakuwa ni mechi yake ya kwanza akiwa na Simba nyumbani, maana alicheza against nyinyi pale. Kitu gani ambacho mnamwambia? Maanake Benjamin Mkapa inapokuwa full house inakuwa inabadilika kabisa.
Kwanza hajawahi kuiona Benjamin Mkapa ikiwa imetakata jezi nyekundu. Alikuja akiwa na timu ya Gaborone United, hakukuwa na mashabiki. Sasa tunamkaribisha kwa mara ya kwanza Benjamin Mkapa. Tunamkaribisha, tunataka akaribie tukiwa tuko full house, mashabiki tukiwa tuko wengi kweli kweli. Yaani meneja Pantev akigeuka huku anaona watu wamejaa, kulia watu wamejaa, kushoto watu wamejaa, everywhere watu wamejaa. Na sisi mashabiki wa kujaza Benjamin Mkapa tunao. Kwa hiyo mashabiki wa Simba Sports Club, hii mechi kwetu haijaisha. Hii mechi kwetu inasimama kama mechi nyingine. Hii mechi tunakwenda kutafuta matokeo, na ndio maana kauli mbiu yetu katika mchezo huu tunasema hatujaridhika. Hatujaridhika kwenye magoli tuliyopata, hatujaridhika kwenye performance ya timu yetu, hatujaridhika kwenye kila idara. Watu waje wengi, tuje turidhike pamoja. Mabao matatu tuliyoyapata Eswatini, yale ni ya Eswatini. Tunataka mabao matatu ya Benjamin Mkapa.
Yaani nataka hata akikabata tano mumpige.
Ya kikaa vibaya tumfanye vibaya, ndo inavyotakiwa hivyo.
Kabla mjaingia group stage mchukue na hela ya mama ya kutosha.
Tuingie. Yeah, hapa sasa hivi tuna milioni 15. Vijana wetu wanaenda wanagawana, wanafurahia. Akikaa vibaya tukamfanya vibaya, tunachukua zetu milioni 20, milioni 25, tuna shida gani? Hela ipo. Mama akatoa hela ya kutosha. Tunagawana, watu wanakula nchi.
Ni kama mnataka mtume message, maanake katika msimu uliopita kwenye shirikisho mlifika fainali.
Sasa je,
Sasa hivi kama mnataka mtume message kwa kauli hiyo ambayo mnasema mjalizika, Ahmed,
kwanza tumerudi kwenye mashindano yetu msimu uliopita. Sisi ni kombe la shirikisho bahati mbaya. Sisi kwetu ni hapa kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo tumerejea kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo lazima tuwakumbushe watu kwamba mnyama is back kwenye Champions League. Kwa hiyo tuingie kwa kishindo kwenye ligi ya mabingwa hapa, tumpige mtu nje ndani, tukusanye goli nyingi kweli kweli, tuenjoy. Timu hiyo tunao ya kutupa furaha.
mnawezaje nyinyi? Wengine wana struggle hapa kupita hivi, nyinyi huku mnafanyaje?
Yaani mimi kuingia makundi story.
Sasa hivi ni vipawa vya Mungu.
Toa kodi.
Mungu anatoa hivyo. Bana, vile nyimbo gani ile usipende bure bure utauponza.
Mario huyo.
Ni Mario huyo.
Mario, tupe kidogo hiyo inaitwa
Dunia tamu.
Dunia tamu.
Dunia Tamu.
Basi Mario aliwaimbia hawa.
Penda pa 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 pa. Ete pe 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 pe.
Usipende bure. Acha huko kwingine, achana hapo.
Usipende.
Usipende bure bure utauponza.
Wewe nyimbo unaimba hapo tu.
Wameambiwa wao usipende bure bure
Utauponza.
Utauponza.
ponza.
Nini hiyo?
Lakini inaendelea utauponza moyo.
Wewe sikaogopa BASATA tu. Lakini mimi najua alichomaanisha.
Mnajuana.
Najuana, usipende bure bure utauponza.
Sawa sawa.